Suratul Fath imeteremka Madina. Imeanzia mwanzo wake sura hii kwa kutaja ushindi ulio wazi alio msahilishia Mwenyezi Mungu mtume wake, na imeelezea athari zake kubwa katika kueneza Uislamu na kuwatukuza Waislamu na kuziimarisha nyoyo za waumini ili wazidi imani na kuadhibiwa kwa wanafiki na washirikina kwa shaka shaka zao juu ya nusura ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Na imetaja kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuwa ni mwenye kushuhudia na mwenye kubashiria ili ithibiti imani ya Mwenyezi Mungu. Tena sura ikaingia kueleza kusimulia kuungwa mkono mtume na watu wa kweli wa kutimiza ahadi, na ikabainisha uongo wa udhuru waliotoa waliokwenda kinyume na mtume wasitoke naye kwenda pambana na maadui, na ambao walibaki nyuma kwa kudhania kwao kuwa Mwenyezi Mungu hatampa nusura mtume, na ikaeleza kuwa kutaka kwao kutoka naye ni kwa sababu ya kupata ngawira. Tena sura imebainisha kuwa watakuja takiwa kupigana na kaumu wakali na wenye nguvu, na kwamba hapana makosa kuacha kwenda vitani kwa udhuru wa kweli. Kama ilivyoweka wazi ukubwa wa kheri alizowaahidi Mwenyezi Mungu wale aliofurahi nao katika kumuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ridhwani. Imezungumzia juu ya kukimbia kwao makafiri na kushindwa kwao walipopigana na waumini, ikaeleza hikma ya Mwenyezi Mungu kuwazuia makafiri wasiwapige waumini na kuwazuia waumini wasiwapige makafiri wakati wa kutekwa Makka. Na mazungumzo yakamalizikia kwa kubainisha kwamba Mwenyezi Mungu ameitimiza ndoto aliyoiota mtume wake ya kuingia katika msikiti mtakatifu, na kwamba Muhammad na walioamini pamoja naye ni wakali kwa makafiri, lakini ni wapole, wanaoneana huruma wao kwa wao. Na ikabainisha alama za kuwajulisha waumini na sifa zao katika Taurati na sifa zao katika Injili, na Mwenyezi Mungu kawaahidi walioamini na wakatenda mema msamaha mkunjufu na ujira mkubwa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Inna fatahna laka fathan mubina.
Hakika tumekufungulia ushindi wa dhahir.
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia na yajayo, na akutimizie neema zake na akuongoe katika njia iliyonyooka.
Wa yansuraka Allahu nasran 'aziza.
Na Mwenyezi Mungu akunusuru nusura yenye nguvu.
Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima.
Yeye ndiye aliyeteremsha utulivu katika nyoyo za waumini ili wazidi imani juu ya imani yao. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye majeshi ya mbingu na ardhi. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi, mwenye hikma.
Liyudkhila almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa yukaffira anhum sayyi'atihim wa kana dhalika 'inda Allahi fawzan 'azima.
Ili awaingize waumini wanaume na waumini wanawake katika bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo na awafutie makosa yao, na huko ndiko kufuzu kukubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Na awape adhabu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na washirikina wanaume na washirikina wanawake wanaomdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya. Utawafikia mgeuko mbaya, na Mwenyezi Mungu awakasirikie na awalaani na awaandalie Jahannam, na hayo ni marudio maovu kabisa.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Na Mwenyezi Mungu ana majeshi ya mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hikma.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Hakika tumekutuma wewe uwe shahidi na mbashiri na mwonyaji,
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
ili mumuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mumsaidie na mumheshimu na mumtakase asubuhi na jioni.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Bila shaka wanaofungamana nawe kwa hakika wanafungamana na Mwenyezi Mungu. Mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Basi avunjaye ahadi hizi anavunja kwa kuidhuru nafsi yake, na anayetekeleza aliyomwahidi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamlipa ujira mkubwa.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Watakuambia mabedui waliobaki nyuma, yametushughulisha mali yetu na ahali zetu, basi tuombee msamaha. Wanasema kwa ndimi zao yasiyokuwamo katika nyoyo zao. Sema, ni nani awezaye kukusaidieni chochote kwa Mwenyezi Mungu akitaka yeye kukudhuruni au akitaka kukunufaisheni? Basi Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Lakini mlidhani kwamba mtume na waumini hawatarudi kabisa kwa ahadi zao, na mkapambiwa hayo katika nyoyo zenu, na mkadhania dhana mbaya, na mkawa watu wanaoangamia.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Na asiyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi kwa hakika sisi tumewaandalia makafiri moto mkali.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, humsamehe amtakaye na humwadhibu amtakaye. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Waliobaki nyuma watasema, mtapokwenda kuchukua ngawira, tuwacheni tukufuateni. Wanataka kuyabadili maneno ya Mwenyezi Mungu. Sema, hamtatufuata kabisa. Mwenyezi Mungu alikwisha sema kama hivi zamani. Hapo watasema, bali nyinyi mnatuhusudu. Sio, bali walikuwa hawafahamu ila kidogo.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Waambie walioachwa nyuma katika mabedui, mtakujaitwa kwenda pigana na watu wakali wa vita. Mpigane nao au wasalimu amri. Basi mkitii Mwenyezi Mungu atakupeni ujira mzuri. Na mkigeuka kama mlivyogeuka kwanza, atakuadhibuni kwa adhabu iliyochungu.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Kipofu hana lawama, wala kiguru hana lawama, wala mgonjwa hana lawama. Na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake atamuingiza katika mabustani yapitayo mito kati yake. Na atakayegeuka upande atamwadhibu kwa adhabu chungu.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu amewapa radhi waumini walipofungamana nawe chini ya mti, na alijua yaliyo moyoni mwao. Basi akateremsha utulivu juu yao na akawalipa kwa ushindi wa karibu.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Na ngawira nyingi watakazozichukua, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hikma.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Mwenyezi Mungu anakuahidini ngawira nyingi mtakazozichukua, basi amekutangulizieni hizi kwanza na akaizuia mikono ya watu isikufikieni. Na ili hayo yawe ni ishara kwa waumini, na akakuongozeni njia iliyonyoka.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Na mengine hamwezi kuyapata bado. Mwenyezi Mungu amekwisha yazingia, na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Na lau makafiri wangelipigana nanyi, basi bila shaka wangeligeuza migongo, kisha wasingelipata mlinzi wala msaidizi.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Huo ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu uliokwisha pita zamani, Wala hutapata mabadiliko katika mwendo wa Mwenyezi Mungu.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Na yeye ndiye aliyeizuia mikono yao kwenu na mikono yenu kwao katika bonde la Maka baada ya kukupeni ushindi juu yao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyaona miyatendayo.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Hao ndio waliokufuru na wakakuzuieni msiingie msikiti mtakatifu na wakazuilia dhabihu kufika mahali pao. Na lao si wanaume waumini na wanawake waumini msio wajua mkawasaga na mkaingia makosani kutokana nao bila ya kujua. Mwenyezi Mungu ili amuingize amtakaye katika rehema yake. Lao wangelitengana bila shaka tungeliwaadhibu waliokufuru kwa adhabu chungu.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Pale waliokufuru walipotia katika nyoyo zao hasira, hasira za kijinga, Mwenyezi Mungu aliteremsha utulivu juu ya mtume wake na juu ya waumini na akawalazimisha neno la kumcha Mungu. Na wao walikuwa bado wenye haki nalo na wenye kustahili. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.